Watazamaji wameweza kulimbikiziwa lawama chungu nzima. Kama mlivyoweza kusikia ni kwamba wanachukua muda mwingi sana kujipamba, kujiseti, kujipetipeti mtazamaji, lakini wanaambiwa kwamba majukumu ya nyumbani wameyatelekeza. Naona hapa niko na dada warembo ambao pia wameweza kuwasili, niweze kuzungumza nao mawili matatu kwa haraka haraka. Kwa wengi wanamfahamu kama Tizi Sweet, shikilia mic hapa Tizi. Naambiwa kwamba nyinyi mnachukua muda mwingi sana kujipetipeti, wakisema kwamba nyumbani mambo ni zero. Sijui utasemaje, naomba uweke mic vizuri kwa haraka haraka
Okay. Tunatumia muda mwingi kujiset kwa sababu unajua vitu sasa hivi vimekuwa na utandawazi sana. Haswa tukichukulia kwamba okay, kuna ile mama zetu wanatamani tuwe kama wao, lakini wale ambao wanaolewa na sisi hawako baba zetu walivyokuwa.
kabisa.
Kwa hiyo wao wanatubidi sisi tuende kutokana na wao, na wazazi wetu walikuwa wanaendana na baba zetu vile ambavyo walikuwa. Utachukua mfano, utapata mtu anaona msichana mrembo mahali afu anakuambiaga hii dress ni supu, mpaka unashindwa ni dress peke yake ndo ameona, au labda ameona kitu kama hii inafaa kuwa hivi, unaona? Kwa sababu hata pia muda mwingi wanautengeneza kuangalia vitu vya nje kushinda vile ambavyo wanavipata ndani. Yeah.
Na Bi Msafwari, sijui kama unakubaliana nayo, anasema kwamba nyinyi mnataka sisi tuwe kama nyinyi.
Hebu sema tena Lulu.
Na sijui kama Rashid unanipata vizuri, wanasema kwamba nyinyi mnatakaga sana sisi tuwe kama nyinyi, lakini enzi hizi ni tofauti.
Ni tofauti, lakini wanatakana wajue kwamba kuna watoto pia wanaowazaa ambao wanataka wapatie malezi bora. Maana sikubaliani nao kwamba watakuwa wanashinda wakijirembesha kwa mfano wa maneno, watakuwa wakitafuna kama vile nilivyoanza kipindi, alafu watoto wao watakuwa kinamna gani? Maanake mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hivyo tunavyozungumzia wazazi wa sasa, tusilaumu watoto. Kwa hivyo tuelewe watoto wanalewa na mama zao ama na wazazi wao kulingana na vile wanavyoona. Kwa hivyo mimi nasema wapunguze mambo hayo, wapunguze haswa vile uchafu wanaokula, wakijua kwamba kuna watoto na kesho watataka wale watoto wajisaidie.
Lakini kuna mtu atakuwa anakuangalia Bi Msafwari ajiulize maswali. Mbona mwenyewe ajirembua? Mbona bado mwenyewe mrembo na ile hali unawaambia wenzako wasiwe warembo, na wewe mwenyewe bado unaita na umri na bado pia unakimbiza majenzi.
Aye, mimi sijakimbiza mtu nani Rashid, lakini ukweli wa mambo ni ile kwamba kujipamba kwe kwa kiasi. Sasa wewe utapiga picha hapo ulipo, kama mimi hapa nilivyo saizi, nilifanya mangapi? Mnaona wanasema, wataita usema kwamba mti uliozaa matunda unajulikana kwa mti wake, unanielewa? Uliozaa mahindi, unanielewa?
Sema kitu.
Si unaona mahindi yale pale.
Sema.
Sasa unaona, kwa hivyo kama nisingewalea katika ile njia ya kwamba nimejizuia mambo mengi, nimejizuia kula kwingine ambapo ni kwa uharibifu, leo hawangenileta mahali hapa, leo singekuwa najivunia wao. Kwa hivyo nataka niwaambie wanangu wapenzi, hata kama mmeambiwa, mnaambiwa mwende mkakae kwa muda mfupi na wanaume, hujaolewa, umeenda kujipeleka. Na hili jambo nataka kuambia wasichana mnaonisikiza, mambo ya kujipeleka kwenda kuonjwaonjwa na kuachwa hayafai. Kuwa na hakika huyu mtu yuko serious na wewe, na ukitaka kujua mtu yuko serious na wewe ni huyo mwanamume, hata kama mmesoma mabuku mkayabukua, lakini ni wazazi waonane ndio ujue umepata mume.
Naam.
Usijipeleke pale uende uketi uone kwamba tunaketi. Hayo si maisha. Kuna kukua, kuna ulezi, kuna mambo yatakuangalia baada ya maisha.
Naam.
Naam, leo napenda tuende upande wako, maana yake kusema la kweli wanaume wengi hapa kitu cha kwanza ambacho wanafanya wamtafute binti ni muonekano wake. Alafu ndio ufuate tabia.
Labda tuzungumze na Hoka hapa. Ehe, Hoka, wanawake wanafeli wapi? Hasa kina dada sisima.com.
Kwanza ikikuja wakati wa mwanamke na majukumu, nahisi kwamba urembo mwanzo ni kigezo ambacho pia kiliwekwa ili kwa mfano mtu anataka mwanamke, urembo ni kimoja ya kigezo ambacho kinaangaliwa sana. Hasa hasa mimi binafsi nahisi kwamba mwanamke akikuwa mrembo basi ni vutio tosha, ama inamueleza kwamba yeye ni mtu wa vipi. Naamini kwamba mwanamke akiwa mrembo kwanza Haiwezi kwamba ni urembo peke yake, basi mpangilio wa vitu vyake pia ndani nje inafaa iendane na urembo wake. Kwa hiyo urembo nahisi kwamba kwa mwanamke ni kigezo kikubwa sana. Kwa hiyo mwanamume kwa mfano ametoka mahangaiko kwake, akija akifika pale ndani kwake, akiona mke wake amejipamba kwanza, ule urembo peke yake, zile stress za kule kazini zote zinatoka. So
Wapi makofi ya Hoka?
Asema urembo
kwa hiyo nahisi kwamba sisi tunavutiwa sana na urembo, mbali na mambo ya nyumbani. Tusitaangalia vyombo ni vichafu wala nini. Nitakuangalia mwanzo mwanamke wangu amependeza, basi shida zote mimi pale nitaweza kuzisahau na ni concentrate na wewe kwanza.
ha? Eba.
Sasa huyu ni mwanamume tofauti Rashid.
Huyo
Sijui unasemaje Rashid? Anasema hata vyombo vikawa vichafu.
ataletewa chapati surwa huyo.
Eh? Bi Msafwari anasema wewe ni wale wa kuletewa chapati surwa na uko sawa.
Chapati surwa.
Bora tunaishi.
Ah, kabisa.
Mimi naona kwamba ni mipangilio tu ambayo yako ndani ya nyumba. Kwa hiyo nahisi urembo umebeba 98% ya mwanamke.
Ya maisha.
Mwanamke anafaa kuwa mrembo, mbali na kwamba mambo yote yale kwamba haoshi vyombo, hafui,
Wacha we.
Hata nyumba ikawa chafu vipi?
hata ikawa chafu, lakini mimi nikiingia pale ndani nikimwona mwanzo huyu ni mrembo, mimi nitaconcentrate na wewe.
Ule uchafu uoni kabisa.
Achana nao kwanza, tutafagia baadaye.
Eh, unasema generation hii ndo mbaya. Unaweza kumwambia nini? Labda ni Hoka ameweza kupotea. Upsi, pole, kisirani kwa kimeanguka.
Pole.
Haya.
Hoka hajapotea, amesupport point yangu.
Ehe.
Generation ya kisasa ndio hivyo, kama mbaya mbaya, kama mzuri mzuri.
Kama mbaya. Kabisa. Sijui Rashid ameinama, anasikitika sana.
Na anatingisha kichwa.
Rashid ni generation ya kisasa.
Lakini labda pengine wangefafanua kuelewa urembo ni nini. Kwa sababu wao wanaamini urembo ni wa sura peke yake. Lakini mimi naamini kwamba urembo si sura peke yake. Bi Msafwari.
Haya, Hoka anasema,
Mi naamini kwamba mi sijaamini ya ule urembo wa kujibandikiza kwa juu, kwa sababu mi naelewa kwamba mwanamume anataka kuoa mwanamke aelewe kwamba kando na urembo, tabia, kwa sababu tabia ni muhimu sana katika mwanamke unapomoa. Je, akiwa mrembo leo na tena nataka niwakumbushe wanaume mnaonisikiza, saa hizi mipango ya kando ndio tele. Kwa hivyo usipendezeo na urembo ukawa wapendezwa na urembo, waweza kuwa ni urembo urembo. Kwa hivyo ukuwe very careful, manake saa hizi wanasema kwamba hata wale walioolewa wako katika ndoa sawa, ndio wenye mpango ya kando zaidi. Kwa hivyo angalia, mke wako ni mrembo, mko pamoja, ama ni urembo ule ambao hamko pamoja.
Okay, mimi nahisi kwamba nikija nikieleza maana ya urembo, namaanisha mtu hawezi kuwa mrembo katika sura na mipango yake ikawa vibaya. Kwa hiyo na imani mtu akiwa smart, bado ako smart kote. Haimaanishi ati smart kwa upande wa sura yake. Namaanisha kama mtu ana mpangilio mzuri, basi kwake nyumbani atakuwa ni safi, jiko lake atamaanisha ni safi. Hawezi kuwa mrembo akitoka kule nje anamuona ni mrembo, lakini nyumbani ashindwe kutekeleza ule urembo pia kule ndani.
lakini unajua Hoka, kuna ule msemo unaambiwa huwezi kuwa 100%.
Ndio, lakini 98 unaweza kuwa.
Hauwezi kuwa mrembo ukawa msafi ukawa everything.
Ndio maana nikatangulia ndio Lulu nikatangulia nikasema pia mimi nikifika, mimi binafsi nimesema nikifika pale nyumbani nikiona mke wangu ule urembo, nitasahau ule uchafu mboko kule ndani, nitasahau zile nguo chafu ambazo zipo,
Lazima kuna kitu kimoja unakosa. Eh.
Hai.
nitaconcentrate na yeye kwa sababu naamini kwamba mke ni vutio na pambo la zaidi ni urembo.
Na huyu mke wa Hoka lazima tumjue, ama msemaje?
Na kuna wale wanaoloweka nguo zikawekwa ndani ya maji
Kwa haraka haraka chukua na.
Hapo uliposema kuwa mtu ukishamuona ni mrembo basi wa nini, Waswahili walikuambia penye urembo pana urimbo kaka.
zikamaliza siku mbili.
Hilo sijui walijua. Maanake wewe utasema uchafu wote. Je, wewe wamuona sura tu, uko kwengine wakuona? Swali ni wakuona.
Wajua Rashid, kuna msemo ule wasema, sijui kama ni msemo, wanasema kama unataka chakula kitamu, unaweza ukala chakula kitamu sana, lakini ukionyeshwa jiko, aisee, mambo ni mabaya. Lakini ukipata jiko safi, chakula kidogo kinatashwishi.
Na ni ukweli.
Kwa hivyo inaenda sambamba na ndoa.
Kwa sababu pia walivyozungumza unaona kwamba kila mtu anaeleza nini maana ya urembo. Kuna wengine wanaangalia muonekano wa nje, kuna wengine wanaangalia muonekano wa ndani, kuna wengine wanaangalia vivutio. Unajua kuna mwanamke anaweza kuwa ni mrembo lakini hakuvutii. Kuna mtu amepewa kila kitu lakini hajui kutumia alichopewa. Na kuna mtu hana kila kitu lakini ukimwangalia unasema yes. Kwa hiyo inategemea. Urembo sio unachokiona. Ni mtu ajielewe alafu atumie urembo wake kutuliza mwanamume.
Haya, kwa haraka haraka time.
Mi nilikuwa nasema ya kwamba urembo ni muhimu kwa mwanamke yoyote, na ukiwa mrembo pia unajiamini.
Ukijiachilia huwezi kujiamini. Maana unaweza kuwa watembea na njiani, watembea njiani wana mwenzako ni mrembo, alafu wewe mwenyewe wavunjika moyo. So mi kwa kivyangu nasema ya kuwa ukiwa mrembo wewe mwenyewe, mwili wako, uso wako, pia nyumbani kwako nako kuwe kurembo, kuende sambamba. Si wewe mwenyewe ni mrembo na nyumbani kwako umekuachilia. Mume wako akiingia aone kweli nyumba ni safi na wewe mwenyewe pia ni mrembo, ziende sambamba.
Hapo kidogo atakuwa anakanganya Hoka. Hoka anasema bibi akiwa mrembo hata ule uchafu kule nyumbani hauoni.
Kuna wengine wajua, kuna wengine paka ile piko iishe ndio akufungulie uione.
Haya, kwa haraka haraka Snow.
Na mimi nafikiri nimjulishe kakangu Hoka, nyumba nzuri si mlango, fungua uingie ndani.
Ehe. Ati?
Kuna wengine ni wazuri huku nje, lakini ndani ukiingia balaa. Kwa hivyo nyumba nzuri si mlango, fungua. Ukishaingia ndo utajua kama ni nyumba ya kuhamia ama ni si ya kuhamia.
Hoka ashaingia mara nyingi. Kwa haraka haraka ya mara mwisho.
Oh. Labda nimweleze ndugu yangu Hoka. Mimi kama mama ningependa kumlea msichana wangu akue msafi, sio usafi wa uso na nguo zenye amevaa peke yake. Ningependa penye analala pawe pasafi, ndio ajue kupika chakula, ajue kupikia bwana yake chakula. Si ati anaweka makucha ndefu hivi, anakuja bwana anapata amekaa kama malkia hivi, ameweka mikono hivi, ana slay. Huyo sio ndo bibi. Huyo nitarudishiwa, na sitaki nirudishiwe msichana wangu. Nataka akiolewa aende kama ameenda kwanza familia yake. So vile ndugu yako amesema, ukiingia kwake pia upate kama ni kusafi. Si tunamwona tu nje akiwa msafi. Kila kitu kiwe kizuri.
Rashid, nao wenye kuslay ndio wanaotafutwa nje ya ndoa. Sijui kama unafahamu hilo.
Ni vitu ukiviona barabarani ni vitu.
Kwa haraka haraka tuna muda.
Mi ningependa kusema
Kwa haraka haraka.
urembo wa sura unachangia, lakini pia urembo wa akili na pia urembo wa roho. Ukiwa na roho safi pia ni usafi. Ukiwa unafanya ule mume wako ama mtu wako akiwa ndani ya nyumba anapata amani ya roho, pia ni kitu muhimu sana kushinda kusafisha. Kusafisha sahii kuna washing machine, kuna wafanyikazi, kuna nini.
Sawa sawa.
Kitu muhimu ni ile amani unaompatia mtu wako ambayo yuko pale, ndo urembo mimi ninavyojua.
Haya, asante sana mtazamaji, natumai mmeweza kujifunza mawili matatu kutoka kwa wakazi wa Mombasa, County 001, kutoka wakazi wa Nairobi, County 047. Rashid, kwa haraka haraka.
Naam, bila shaka na kwamba muda umesonga, lakini tumeweza kujifunza. Kauli ya mwisho imeridhisha kwamba urembo ni kuhakikisha kwamba unamtuliza uliye naye. Yaani mambo yote jipake, jipodoe, lakini mwisho wa kwisha jua kwamba kumla kobe si kazi. Kazi ni kumtoa manyoya. Sasa ujiulize, je, manyoya ya kobe yako wapi? Utakuwa ushajua namna ya kumshika mwanamume mtazamaji.
Haya, kutaka kujua manyoya ya kobe yako wapi, natumai kwamba nitamuuliza Rashid baadaye baadaye.
Lakini
Kuna maswali mengine hayaulizwagi live live, utamuuliza. Muda wako kwa wote walioweza kufanikisha kipindi hiki, nasema shukran sana. Umekuwa nami Lulu Hassan na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri kwa sasa.